Shalom, shalom watu wa Mungu, nikukaribishe kwenye madhabahu ya Nico Shining Star Heavenly Embassy. Mungu ametupa neema ya kujifunza leo. Leo tuna njia sita pekee za kupata karama za rohoni kirahisi. Njia kuu sita za kupata karama ya rohoni au za rohoni kirahisi. Je, unahitaji karama gani? Unahitaji karama ya uponyaji? Unahitaji karama ya miujiza? Unahitaji karama ya kunena kwa lugha? Unahitaji karama ya kutafsiri lugha? Unahitaji karama ya kupambanua roho? Unahitaji karama ya neno la hekima, karama ya neno la maarifa, karama ya imani au karama ya unabii? Ni karama gani unayohitaji hapa duniani? Njia hizi sita zitakusaidia. Kusoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa kwanza mpaka 13 imeweka wazi mfumo na system ya kupata. Lakini nataka nikuelekeze haya mambo yazingatie na yafanye. Cha kwanza, anza kuwa zaidi mtu mwenye upendo. Njia kuu zaidi ya kwanza kabisa ni upendo. Ukiwa mwenye upendo, Mungu atakuzawadia, Roho wa Mungu atakuzawadia karama zote tisa za Roho Mtakatifu. Lakini cha pili ni kuomba na kufunga. Jitahidi kuwa ni mtu wa maombi na anayefunga. Kumbuka, unapofunga na kuomba unakuwa kiroho, unaongezeka madaraja kwenye ulimwengu wa roho. Maana Yesu akawaambia wanafunzi wake kwamba hili haliwezekani bali kwa kuomba na kufunga, kwa sababu wanafunzi wa Yesu waliletewa mtu mwenye pepo, amepagawa na pepo, wakashindwa kumtoa. Yesu alipokuja akamkemea, wakamuuliza, kwa nini wewe umemtoa kirahisi, lakini sisi tumeshindwa? Yesu akawaambia kwamba hili haliwezekani bali kwa kuomba na kufunga. Na kama tunavyojua historia ya Bwana wetu Yesu, alikuwa akijitenga nao, akienda Petro, Yakobo na Yohana, akipanda mlimani kuomba, na pia alifunga siku 40. Kusoma kitabu cha Mathayo sura ile ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11. Kwa hiyo Yesu yeye alikuwa anafunga na kuomba, ndio maana alikuwa na nguvu kubwa. Na sisi pia ametuasa tufanye hivyo, tufate nyendo zake na nyayo zake, ili tuweze kutembea katika vipawa vikubwa vya Roho Mtakatifu kama yeye alivyokuwa anavitumia kwa viwango vya kitaifa na kimataifa. Lakini kitu cha tatu ni neno la Mungu, kulisoma, kulitafakari na kuliishi. Ukisoma kitabu kile cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 26, maandiko yanasema, lakini imani pasipo na matendo hiyo imekufa. Tunaposoma neno la Mungu, tunapolitafakari au tunaposikiliza neno la Mungu, ina maana tunajengeka kiimani. Imani tunapokea lile neno, kwa sababu imani huja kwa kusikia neno. Lakini imani tu haikusaidii kama huna matendo. Kwa hiyo ni kuanza kuliishi. Mungu anapokufundisha au unaposikiliza neno la Kristo kwamba samehe, samehe. Unaposikiliza neno la Kristo kwamba waombee maadui, waombee maadui. Unaposikiliza neno la Kristo kwamba acha dhambi, acha dhambi. Unaposikiliza neno la Kristo kwamba omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu. Kwa hiyo matokeo